Wala wijtama'u lahu, hata wakikusanyika waungu hao wote wakae pamoja kwa jambo la kushirikiana, wachangiane, wamtengeneze nzi, wanashindwa. Lakini baya zaidi, wa in yaslubuhum dhubabu shay'a, na kama nzi atawanyang'anya chochote kile, pengine sadaka zao walizowekewa pale, wamewekewa mavyakula, nzi anakwenda anakula. Sasa nzi anapochukua kitu katika vile walivyowekewa wao vizuri, basi la yastankidhuhu, hawawezi kukiokoa kitu hicho minhu, kutoka kwa nzi, yani kumnyang'anya nzi pia hawawezi. Hilo dogo zaidi la washinda. Nzi anapochukua kitu katika vile walivyowekewa, basi washindwa hata kumnyang'anya. Kama vile labda pengine kuku amechukua mkate wako, si unamfukuza anaudondosha, unamchukua mwenyewe. Sasa nzi anapochukua kitu katika zile sadaka walizowekewa, la yastankidhuhu minhu, basi hawawezi kukiokoa hicho kilichochukuliwa na nzi, minhu, kutoka kwa nzi huyo. Hii kuonyesha kwamba hawana uwezo wowote. Kwa hiyo ikiwa hawawezi kumuumba nzi ambaye ni mnyama dhaifu duniani, lakini baya zaidi dogo kuliko yote, hata huyo nzi akishachukua kitu kumnyang'anya hawawezi, hawakipati tena kitu hicho kwa nzi. Sasa we huyu wamtegemea, unamwabudu, akusaidie nini? Ikiwa yeye hata kule chakula chake kikichukuliwa na nzi hawezi kukipata tena. Hii ni kuonyesha kwamba wanaoabudia vitu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wamepotea sana. Hii dhaufa talibu, yani ni udhaifu wa talibu, wa yule mtafutaji ambaye ni huyo sanamu aabudiwaye, anamtaka nzi ampe chakula chake. Wal matlub, na huyo mtafutwaji ambaye ni nzi mwenyewe, yani wote dhaifu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, dhuriba mathalun, umepigwa mfano, fastami'u lahu, usikilizeni mfano huo, mfano ambao unaonyesha udhaifu wa waungu wa wale wanaoabudiwa, kwamba waungu hao, innal ladhina, hakika wale watu ambao, tad'una min duni, hakika wale mnaowaabudia kinyume cha Allah, lan yakhluqu dhubaba, hawawezi hata kuumba nzi. Tena katumia lan, hawataweza kuumba hata nzi, kuonyesha kwamba hawafai kuabudiwa. Ikiwa wanashindwa hata kuumba nzi, basi hawafai kuabudiwa. Tena wala wijtamau lahu, hata kama watakusanyika kwa ajili ya kumuumba nzi wanashindwa. Wa in yaslubuhum dhubabu, na iwapo atachukua nzi shay'an, kitu katika vitu vyao, la yastankidhuhu, hawawezi kukiokoa kitu hicho, minhu, kwa nzi huyo. Inasemekana kwamba nzi ni mdudu au ni mdudu ambaye dhaifu sana, lakini ana maajabu makubwa. Miongoni mwa maajabu kwamba nzi anapochukua kitu kama ni chakula, kama alivyosema Allah, huwezi kukiokoa tena chakula kile, ukipate hata mkamate. Inasemekana kwamba akishakichukua tu basi kile kitu kinabadilika, hakiwi tena kile. Kama alichukua punje ya ubwabwa mathalan, basi akishakuitia pale mdomoni kwake akaishikilia, hiyo haiwi tena punje ya ubwabwa. La yastankidhuhu minhu, huwezi kuiokoa wewe ukaipata punje yako tena. Ana maajabu sana nzi. Na haya usije ukashangaa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, Katika miujiza ya nzi, pamoja na mnyama ambaye ni dhaifu, wanasema sijui anaishi siku ngapi duniani. Jamani, anaishi siku ngapi? Jamaa mnaojua tuambieni, anaishi siku ngapi nzi? Salmani hujui? Mashehe wapo wajuao, lakini hawataki kutoa elimu. Ni mnyama au ni mdudu ambaye anaishi siku chache sana nzi, lakini ni wadudu wanaozaliwa kwa wingi sana, na ni mdudu ambaye ana sumu mbaya sana, lakini pia ana dawa nzuri sana. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, atapoingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, basi faliyaghmisuhu, anasema Mtume mzamishe, thumma liyanzi'ahu, kisha mtoe tupe, alafu tumia kinywaji chako. Kwa nini akasema fa inna fi ahada janahaihi da'u, kwani hakika kati ya moja ya bawa lake lina maradhi, lina sumu. Wa fi akhiri shifa, lakini lile jengine lina ponyo la kuponyesha hiyo sumu alionayo mwenyewe. Alafu akasema wa innahu yattaki bijanahihi alladhi fihi da, tabia yake anapoingia kwenye sehemu hakosei, huingiza lile bawa lake lenye sumu, hujikinga. To kabia kila kiumbe kapewa kinga ya kujikinga. Hata mimi na wewe tumepewa mikono, ukiona hatari yote nakuja unatumia mikono kujikingia. Sasa naye silaha yake ni lile bawa lenye sumu. Anapoona hatari anatanguliza ile kwamba wewe tena kila kwako shauri yako mwenyewe. Kwa hiyo ana tabia, anaingia kiubavu ubavu, anaingiza lile, anaangukia lile bawa lenye sumu. Wewe ukinywa hapo utadhurika. Sasa Mtume akasema mzamishe ili lile ambalo analiweka juu huwa liingize liweze kuponya ile sumu. Kuna bwana mmoja anasema, mimi sijaona, lakini nilisikia anasema wazungu wamechungulia hilo wakaona kweli, wakaona wakasema kumbe ile sumu ile ponyo alionayo si ya kupoza ile sumu tu, inaponyesha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo wao wakasema, sijaona, sio niweza wasema wapi, wakasema kwamba nzi akiingia kwenye chakula chako hiyo ni nini, wanasema ofa umepewa na Mungu. Wanasema mzamishe alafu mfyonze kidogo. Wajinga. Huo ni ujinga huo eh. Mtume anasema mzamishe alafu mtupe. Kwa hiyo itakuwa ushaponya ile sumu ambayo kaitia. Kwa hiyo hawa masanamu na wenye kuabudiwa, hata huyu mnyama mdogo kama huyu wanashindwa kumuumba huyu, hata wakusanyike waungu wa dunia nzima waabudi wao, basi nzi wanashindwa kumuumba. Wala wijtamau lahu, hata wakikusanyika katika jambo hilo wanashindwa. Lakini wa in yaslubuhum dhubabu shay'a, kama nzi akichukua chochote kwenye vitu vyao walivyowekewa, la yastankidhuhu minhu, hawawezi kukiokoa kitu hicho kumnyang'anya nzi kutoka kwake. Hii dhaufa talibu wal matlub, ni udhaifu wa yule talibu anayetafuta kile alichonyang'anywa, wal matlubu, na huyo mtafutwaji anayetafutwa kurejesha alichokichukua. Wote madhaifu, lakini dhaifu zaidi nani? Huyo abudiwaye talibu ndo akawa dhaifu zaidi, kwa maana hizo sanamu zimekuwa bora nzi. Kwa sababu ikiwa yeye hata ashindwa kuweza kumnyang'anya nzi, ashindwa, basi bora nzi ana thamani kuliko yeye. Hii yote kuonyesha kwamba hawa wamekosea sana kuabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnasu, wenye watu, dhuriba mathalun, umepigwa mfano, fastami'u lahu, usikilizeni mfano huo, wa'tabiru bihi, na umuzingatie mfano huo. Inna ma ta'buduna min asnamin, hakika yale munayoyaabudu katika masanamu, wa ghairaha, na mengineyo, min asnamin wa ghairiha, na mengineyo, min dunillah, kinyume cha Allah, lan yakhluqu dhubaba, hawawezi kuumba hata nzi. Ala sigharihi, pamoja na udogo wake nzi huyo. Kwa nini? Liajizihim, kwa sababu ya kushindwa kwao. Tena wala ujtamau kulluhum, hata kama watakusanyika wote, ala an yakhluquhu, kutaka kumuumba huyo, ma khalaquhu, basi hawawezi kumuumba. Wa idha akhadha dhubabu shay'a, na anapochukua nzi chochote, mimma alaihim, katika kile walichonacho, min tayyibi, katika vitu vizuri walivyopewa, wama ashbahahu, na vilivyoshabihiana na hivyo, lam yaqdiru ala inkadhihi, hawawezi kumnyang'anya minhu, au kukiokoa kitu hicho, minhu, kutoka kwa nzi. Wa biajzihim an khalqi dhubabi, na kwa kuwa wanashindwa kuumba nzi, wa inkadhi ashiyaihi, na kuvinasua vitu vyao, minhu, kwa nzi, basi tabayana ajzahum, hapo inabainika ushindwaji wao, amma huwa akbaru min dhalika, kwamba wanashindwa na yaliyokuwa makubwa kuliko. Ikiwa dogo kama la kuumba nzi washindwa, dogo kama la kumnyang'anya nzi kitu cha washindwa, basi ni kuonyesha kwamba wanashindwa kwenye makubwa, hawataweza. Kama kuweza kwanza wengeza madogo haya. Ajzihim amma huwa akbaru min dhalika, kwamba hiyo inaonyesha dalili ya kushindwa kwao kwa yale yaliyokuwa makubwa. Fakaifa taabuduna, sasa mnamwabuduje sanamu kama huyo au Mungu kama huyo? Maajziha, pamoja na kushindwa kwake huko, min duni llahi, kinyume cha Allah. Dhaufa hadha talibu, ni udhaifu wa huyu mtafutaji, wa huwa sanamun almaabudu, ambalo ni sanamu liabudiwalo, alladhi, ambalo la yastatiu inkadha, ambalo haliwezi kuokoa mastalabahu, kile kilichonyang'anywa dhubabu na nzi, minhu, kutoka kwake. Wa dhaufa hadha almatlubu, na udhaifu wa huyu atafutwaye, alladhi huwa dhubabu, ambao ni nzi. Ya ayuhannasu, enyi watu, dhuriba mathalun, umepigwa mfano, fastami'u lahu, usikilizeni, wa'tabiru bihi, na uzingatieni mfano huo. Innama ta'buduna min asnamin, hakika yale munayoyaabudia katika sanamu, wa ghairaha, na mingineyo, min duni llahi, kinyume cha Allah, lan yakhluqu dhubaban, hawawezi kuumba hata nzi, ala sigharihi, kwa hata na pamoja na udogo wake nzi, liajzihim, kwa sababu ya kushindwa kwao. Walau ijtamau kulluhum, hata kama watakusanyika wote, ala an yakhluquhu, watake kumuumba, ma khalaquhu, basi hawawezi kuumba. Wa idha akhadha dhubabu shay'an, na anapochukua nzi chochote, mimma alaihim, kutokana na yale walionayo, min tayyibi, katika vitu vizuri, wama ashbahahu, na vifananavyo na hivyo, basi lam yaqdiru ala inkadhihi, hawana uwezo wa kukiokoa hicho kitu, minhu, kutoka kwa nzi huyo. Wa biajizihim an khalqi dhubabi, na kwa sababu ya kushindwa kwao kumuumba nzi, wa inkadhi ashiyaahum, na kushindwa kuokoa vitu vyao, minhu, kwa nzi, tabayana ajzahum, hapo imebainika ushindwaji wao, amma huwa akbaru min dhalika, kwamba watashindwa na lile lililokuwa kubwa zaidi kuliko, ndio zaidi hawatoyaweza. Sasa ikiwa ni hivyo, fakaifa taabudunaha, mnawaabuduje? Maajziha, pamoja na kushindwa kwake, min dunillahi, kinyume cha Allah, mnaabudia kitu kinachoshindwa, min dunillah. Dhaufa hadha talibu, ni udhaifu wa huyu mtafutaji, wa huwa sanamun maabudu, ambalo ni sanamu lenye kuabudiwa, ndio linatafuta kutoa kitu chake kilichochukuliwa na nzi. Alladhi la yastati'u, ambaye hana uwezo, inkadha mastalabahu dhubabu, kuokoa kile kilichochukuliwa na nzi, minhu, kutoka kwake. Wa dhaufa hadha almatlubu, lakini pia ni dhaifu vile vile huyu atafutwaye, alladhi huwa dhubabu, ambaye ni nzi. Wote dhaifu, lakini bora ya sanamu dhaifu zaidi kuliko nzi. Kwa hiyo bora wengeabudia nzi basi ingeelekea kuliko kuabudia hivyo wanavyoabudia. Ma qadarullaha, hawakumuheshimu Allah haqqa qadrihi, vile anavyostahiki kuheshimiwa, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe umeumbwa, unaruzukiwa, unapewa kila vitu ambavyo unahitaji, halafu yeye huyo ukamuache ukashughulikie vitu vingine. Hii sio heshima.
Hata wewe na mimi basi wasema hivyo, una mwanao umemzaa, umemshughulikia, umemsomesha, umemlisha, umemvalisha, halafu vyote unavyomfanyia, halafu wewe akuachilie mbali, akatafute watu wasio na maana ambao hawana faida na yeye, ndio ende akawakumbatie hao, awatie pafuni hao, anakuwa haja kuheshimu. Kwa hiyo na hawa kwa sababu ya kumuacha Allah kumwabudia, wakenda wakaabudia vitu dhaifu visivyoweza hata kuumba nzi. Huu ni utovu wa adabu waliotovuka kumtovukia Allah. Ma qadarullah, hawakumuheshimu Allah haqqa qadrihi, vile anavyostahili kuheshimiwa. Inna Allaha, hakika Allah, lakawiyun azizu, ni mwenye nguvu, azizu tena asiyeshindwa kabisa. Ma qadarullaha, hawakumuheshimu Allah haqqa qadrihi, vile anavyostahili kuheshimiwa. Inna Allaha lakawiyun azizu, hakika Allah ni mwenye nguvu asiyeshindwa. Ma adhamu llaha, hawajamtukuza Allah haqqa ta'dhimihi, vile anavyostahili kutukuzwa. Kivipi? Hina abadu ma'ahu, pale walipoabudia pamoja naye, baadha makhlukatihi, na baadhi ya viumbe vyake wakavifanya ni waungu, wakamwabudu pamoja na Mungu. Inna Allaha lakawiyun, hakika Allah ni mwenye nguvu. Wa min quwwatihi, na miongoni mwa nguvu zake, wa kudratihi, na uweza wake, khalqu samawati wal ardi, kile kitendo cha kuumba mbingu na ardhi. Hawa si atanzi, hawawezi kuumba, basi yeye Allah anaonyesha kwamba ana nguvu. Miongoni mwa dalili zinaonyesha nguvu zake ni kule kuumba kwake mbingu na ardhi, wa man fihima, na waliomo katika mbingu na ardhi. Azizun, yani mwenye nguvu ambazo la yughalibuhu ahadun, asiyeshindwa na yoyote. Bikhilafi asnami, tofauti na sanamu hizo almushrikina, za makafiri. Fahiya dhaifatun, hizo ni dhaifu. Dhalilatun, ni dhalili. La takhluqu shay'a, haviumbi chochote. Ma adhamu llaha, hawajamtukuza Allah haka taadhimihi, vile anavyostahiki kutukuzwa. Hina abadu ma'ahu, pale walipoabudia pamoja na Allah baadha makhlukatihi, na baadhi ya viumbe wake. Inna Allaha lakawiyun, hakika Allah ni mwenye nguvu. Wa min quwwatihi, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha nguvu zake, wa kudratihi, na uweza wake, khalqu samawati wal ardi, ni kule kuumba mbingu na ardhi. Wa man fihima, na waliomo au vilivyomo, waliomo katika mbingu na ardhi. Azizun, mwenye nguvu ambazo la yughalibuhu ahadun, asiyeshindwa na yoyote. Bikhilafi asnami, tofauti na masanamu mushirikina, masanamu ya washirikina ya makafiri hayana nguvu. Fahiya dhaifatun, ni madhaifu. Dhalilatu, ni dhalili. La takhluqu shay'a, havijaumba chochote wala havina uwezo wa kuumba chochote. Allahu yastafi minal malaikati rusula, Allah anateua, yastafi, anateua, anachagua, minal malaika, katika malaika, rusula, anachagua mijumbe wa kuwatuma kwa mitume wake, kama Jibril alayhi salam ni rusul, katumwa kwenda kwa mitume kupeleka ujumbe, na malaika wengine Allah huchagua katika malaika akawafanya ni mijumbe kupeleka ujumbe wake mbalimbali. Lakini pia wa minan nasi vile vile, na hata katika watu wanachagua na wao mitume kwa wenzi wao. Inna Allaha samiun basir, hakika Allah ni msikivu na ni mwenye kuona. Allahu yastafi, Allah ni mwenye kuteua au ni mwenye kuchagua, minal malaikati, kutoka kwa malaika anachagua rusula, mitume katika malaika kwenda kupeleka ujumbe kwa mitume wake wa kibinadamu na hata watu wengine wasiokuwa mitume katika mambo mbalimbali, ujumbe ambao wametumwa nao. Wa minan nasi, na pia huchagua hata kwa watu vile vile huchagua mitume binadamu kwenda kwa wenzi wao. Inna Allaha samiun basirun, hakika Allah ni msikivu na mwenye kuona. Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah aliyetakasika na kutukuka, yakhtaru minal malaikati rusula, huchagua katika malaika mijumbe. Baadhul malaika, Wayakhtaru, na huchagua vile vile, minan nasi, kwa watu, rusula, mijumbe, kadhalika hivyo hivyo. Fayursilu ba'dha almalaikati, hutuma baadhi ya malaika, ila alambiyai, kuwapeleka kwa manabii, mithlu Jibrilu, kama vile Jibrilu, arsalahu ila rusuli, amemtuma kwa mitume mbalimbali, min albashari, katika binadamu. Lakini wayursilu rusula min albashar, na pia hutuma mitume katika binadamu, ila nasi, kwenda kwa watu wengine. Inna Allah samiun lima yakuluhu almushrikuna, hakika Allah samiun, ni mwenye kusikia, lima yakuluhu almushrikuna, wanayasikia yale wanaoyasema makafiri, fi rusulihi, kuhusiana na mijumbe yake, matusi yao, dharau zao, Allah anazisikia. Basirun biman yakhtaruhu, ni mwenye kuona, biman yakhtaruhu, anawaona vizuri wale aliyowachagua, lirisalatihi, kwa ajili ya ujumbe wake. Allahu subhanahu, Allah aliyetakasika, wa taala, na kutukuka, yakhtaru min almalaikati rusula, anachagua katika malaika mijumbe, wa yakhtaru minan nasi rusula, na anachagua katika watu mijumbe kadhalika vile vile. Fayursilu ba'dha almalaika, hupeleka baadhi ya malaika, ila alambiyai, kwa manabii, mithlu Jibril, mfano wa Jibril, arsalahu ila rusuli, alimtuma kwa mitume mbalimbali, min albashari, katika binadamu. Wa yursilu rusula, na vile vile hupeleka mitume, min albashari, katika binadamu, ila nasi, kwenda kwa watu. Inna Allaha samiun, hakika Allah ni msikivu, lima yakuluhu almushrikuna, anayasikia yote wanayoyasema wakafiri, fi rusulihi, kuhusiana na mijumbe yake. Basirun biman yakhtaruhu, ni mwenye kuona, anaona vizuri kwa wale anaowachagua, lirisalatihi, kwa ajili ya ujumbe wake. Ya'lamu ma baina aidihim, Allah anajua yaliyopita nyuma yao, mbele yanayokuja nyuma yao. Yani Allah anajua kwa hao mitume mbeleni watafanya nini alowachagua, lakini wama khalfahum, na hata nyumani kwao toka hawajachaguliwa, Allah anajua kwamba huyu nikimchagua atafanya hivi, atafanya hivi na atafanya hivi. Ya'lamu ma baina aidihim, Allah anajua yaliyoko mbele yao ambao watayafanya mitume hao. Wama khalfahum, na nyumani kwao huku wanajua nyuma pia kabla hawajachaguliwa Allah pia anajua. Ni sawa sawa na ile aya Allah anaosema inna Allaha ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah anafahamu wapi apeleke utume wake, habahatishi kama vile unabahatisha binadamu. Binadamu uwezekana ukawa ni rais, ukachagua mawaziri wa kukusaidia kazi, ukamuona huyu afaa, kumbe akawa mwizi, au pengine akaja akakupiga vita mwenyewe, baadaye ukaona kumbe hafai, ukamuzulu, ukamtumbua, ukamuondosha. Kwa mitume hakuna hicho kitu, kwa sababu Allah anajua wapi achague mtume wake. Akichagua huyo kachagua kweli, hawezi akakutikana baadaye kumbe mtume mwenyewe kawahunika huko mbeleni, kapewa rushwa, anafanya mambo ya ajabu ajabu. Hakuna kitu kama hicho. Kwa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah anajua yaliyoko mbele yao na yaliyopita nyuma yao. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Allah peke yake ndiyo yatarejea mambo yote. Ya'lamu ma baina aydihim, anajua yaliyoko mbele yao, wama khalfahum, na nyumani kwao. Wa ila Allahi, na kwa Allah peke yake, turja'ul umur. Ilikuwa iwe turja'ul umuru ila Allahi, lakini wa ila Allahi, kwa Allah peke yake, turja'ul umur, ndiko kutaka kurejea mambo, hakuna kwingine. Yani vitu vyote vya kwa Allah. Ya'lamu subhanahu, anajua aliyetakasika, ma alaihi rusulahu, kile alichonacho walichonacho mijumbe yake, minal malaikati, katika hao malaika, wanasi, na watu, kabla khalqihim, tena anawajua kabla hajawaumba, wa baada mautihim, na baada ya kufa kwao pia anajua. Wa ila Allahi wahdahu, na kwa Allah pekee, turjaul umuru yaum alqiyama, ndiyo yatarejeshwa mambo yote siku ya Kiyama. Haithu yab'athu ibadahu, pale atakapowafufua waja wake, fayujazihim ala ma qaddamu, Halafu akawalipa juu ya kile walichotanguliza, min amali, katika matendo. Yaalamu subhanahu, anajua Allah aliyetakasika, ma alaihi rusulahu, kile walichonacho mijumbe yake, minal malaikati, katika malaika, wanasi, na hata hao watu. Tena anajua kabla khalqihim, kabla hajawaumba, wa baada mautihim, na baada ya kufa kwao pia anajua. Wa ila Allahi wahdahu, na kwa Allah pekee, turjaul umuru yauma alqiyama, ndiko kutaka kurejeshwa mambo yote siku ya Kiyama. Haithu yab'athu ibadahu, katika hali ambayo pale atakapowafufua waja wake, fayujazihim ala ma qaddamu, halafu akawalipa juu ya kile walichokitanguliza, min amalin, katika matendo waliotenda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irkau, basi lipeni shukurani kwa Allah, rukuuni, nyenyekeeni. Irkau, rukuuni, wasjudu, sujuduni, manake swalini. Waabudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Wafaalul khaira, fanyeni kheri, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufaulu. Kwa hiyo kufaulu kumefungamanishwa na mambo haya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwanza lazima kupatikane imani, kisha kuamini lazima irkau wasjudu, rukuuni sujuduni, manake mswali. Waabudu rabbakum, na mumuabudu mola wenu. Ibada nini? Ibada ni kila lile ambalo Allah analipenda na kuliridhia, ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Kwa hiyo baada ya kuwa mnafanya sala, mna rukuu na mna sujudu, yani mnasali, si kwamba ndio ishatosha hiyo, na ibada mbalimbali mfanye. Waabudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Wafaalul khaira, nafanyeni kheri, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufanikiwa, pate kufaulu. Kifanya hayo basi kuna mafanikio. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah, wa amalu bima sharaa lakum lahum, na wakafanyia kazi kile walichowekewa sheria wao. Irka'u wasjudu, rukuuni na msujudu, fi salatikum, katika sala zenu, lillahi wahdahu, yafanyeni hayo kwa ajili ya Allah pekee, si kwa mambo mengine. Wafaalu lkhaira, fanyeni kheri, min sadakatin, kama kule kutoa sadaka, wasilati, kuunga ukoo, mambo ambayo leo hatuna hayo, wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo. Yote hayo miyafanye rajaan tafuzu, kwa kutaraji kufaulu, bilmatlubi, kufaulu kupata kile kitafutwacho ambacho ni pepo bila shaka. Watanju min almarhubi, na kuokoka na kile kinachoogopewa ambao ni moto. Kwa hiyo ili wafanikiwe watu na kupata matulubi yao wanachokitafuta, na wafanikiwe kuweza kuokolewa na kile wanachokiogopa ambao ni moto, basi lazima watu wafanye haya. Ayuha alladhina amanu billahi, kwanza mumuamini Allah, enyi mliomuamini Allah. Wa amalu bima sharaa lahum, na wakafanyia kazi kile walichowekewa sheria, basi irkau wasjudu, rukuuni na sujuduni, fi salatikum, katika sala zenu, lillahi, kwa ajili ya Allah, wahdaha, peke yake, usiswali kwa malengo mengine, kwa ajili ya Allah. Wafaalu lkhaira, na fanyeni kheri mbalimbali, min sadakatin, kama vile kutoa sadaka, wasilatin, kuunga familia, kuunga ukoo wake mtu, wa ghairu dhalika, na mae mengine yasiyokuwa hayo. Yote hayo rajaan an tafuzu, kwa kutaraji kufanikiwa, bil matulubi, na kile unachokitafuta ili ukipate, basi ufanye haya jamani. Watanju min almarhubi, na kuokoka na kile kinachoogopewa ambao ni moto, basi lazima mfanye kheri kama kutoa sadaka, kuunga ukoo.
Jambo ambalo leo tunasema jamani, mambo ibada ya kuunga ukoo leo haipo. Hata ukimkuta mtu ni shekhe, ni ustadhi, ni ukhti, mtihani huu tumepewa. Familia zetu, koo zetu tunazikata, na imekuwa sote ni wanga wa kukata familia. Hata wewe ukiwa mfano utajitahidi kuunga familia, basi atapatikana mwenza wako atakuvunjia familia, na wewe mwenyewe pengine wala usijijue. Yani hakuna mtu yuko salama katika hili. Hapa tuko msikitini wengi, lakini sijui kama mtu kasalimika yupo ambaye yuko vizuri na familia zake, ameunga. Na kuunga familia si kwenda kuwapa pesa. Manake Ibilisi pia akatupa ufahamu kutoka kwake mwenyewe, halafu kwa ufahamu huo tunafanya yale atakayo. Ibilisi sisi katupa ufahamu kwamba kuunga familia ni kuwapelekea watu pesa, kwamba ukaenda kumtembelea pengine mama yako mdogo, mjomba, shangazi na ndugu yako na mwingine, lazima ukenda una pesa, ukifika pale unagawa kidogo. Ndio tulivyofahamishwa na Ibilisi. Kwa kuwa tumefahamu hivyo, basi unakuta mtu haendi, hajenda pengine kwa shangazi yake au kwa ami yake au kwa mjomba wake au kwa jamaa yake, hajenda tena, anasikitika kila siku, na siku nyingi sijenda, lakini sina kitu. Alafu na uoko wenyewe umefahamu hivyo hivyo kwamba kuungwa ni kupewa pesa. Kwa hiyo we ukienda huna kitu mfukoni, ukaenda ukasalimia, jamani, nimekuja kukutizameni, hamjambo, siku nyingi. Ukiondoka nao pia wanasema ndio ni utamia kisha kutuachia. Kwa hiyo kwa sababu ya ufahamu huu hatuendi kuunga familia zetu, kwa sababu unajua nikienda pale sikumpa hata jero, vijana sema jero, basi nikiondoka nitasemwa na nitaonekana wa ajabu. Kwa hiyo nsiwe wa ajabu, sendi mpaka nipate hicho kitu. Maisha yenyewe tuyajua wenyewe. Haibaki. Ukishatumia matumizi yako wewe hayatoshi uzuri, sio tena kama angalau kunabakia. Kwa unakuta kila siku unapiga data, mwezi unaokuja nitakwenda, unategemea labda baada ya mwezi nitapata. Ukipata unakuta chote kinaenda kwenye mapembe, hakubaki. Kwa hiyo huendi mpaka unakatika mwaka, miaka miwili, mpaka huendi tena, waona aibu atakwenda. Wakati ni jambo moja kubwa sana jamani. Sisi ili tupate pepo, hata tuabudu tutakavyoabudu, kama huko salama kwenye silatu rahimi, shekhe, pepo kuipata ni shida. Arrahimi, Mtume anasema lilipoumbwa fuko la uzazi likataka kuletwa duniani liligoma. Kaambia Allah, mie siendi, usinipeleke huko. Kwa nini wewe? Nasema watakwenda kunikata, wataniasi. Mpaka Allah akabeba dhamana, akaambia nenda, uridhiki kwamba mimi an asila man wasalaki, kwamba nikamuunga anayekuunga, waqati'u man qata'aki, na nitamkatilia mbali mwenye kukukata wewe. Akasema hiyo nakubali. Kwa hiyo ndio ahadi ya Allah. Ukiunga ukoo, Allah anakuunga kwenye mambo yako. Ukikata ukoo, na wewe utakatiwa mambo yako. Na ndio maana Mtume akasema man arada an yuwassia Allahu rizqahu basi falyasil rahimahu, anayetaka Allah amuwepesishie, amkunjulie riziki zake, Mtume anasema aunge familia yake. Kwa hiyo wewe usije ukalalamika maisha magumu, maisha magumu, ukaenda kwa mashehe niandikie kombe nisomee dua. Siku nyingine kombe lako, dua yako ni kwenda kuunga familia yako. Sababu Mtume kashahidi kwamba anayetaka maisha yake yakunjuke yawe mepesi aunge familia, maana yake mafhumul mukhalafa, na anayetaka maisha yake magumu maana yake akate familia yake. Na tumekuwa maibilisi wa kukatishana familia. Ndio nikasema wewe waweza ukajifanya ni mwenye kuunga familia, ukapata mwenza wako akakukatishia familia yako, na kusudia mke au mume. Kuna wengine kabla hawajaingia kwenye maisha ya ndoa walikuwa ni wazuri kuunga familia zao, lakini kuingia tu basi Imekuwa ni sababu ya kukata familia. Tena la ajabu, walipooana walisomewa hutuba. Hutuba inawashajiisha kuunga familia. Ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Yani wattaqullaha fi qatl arham, muogopeni Allah pia katika la kukata nini ukoo. Watu wakioana wasomewa hizi hutuba, lakini kama kwamba ndio wamesomewa wakate familia. Ukishaoa tu hakuna hata mmoja yuko salama, si wanawake si wanaume. Wewe kabla hujaoa na mimi hatujaoa, familia iko yote ilikuwa iko sawa na wewe. Tena unapotaka kuwa tu walikaa shura wakajadili, jamani, twaifanyaje shughuli ya ndugu yetu au ya mwenetu au ya mdogo wetu, na wote pengine waliitana na wakachangia wakashiriki vizuri. Lakini ukishaoa tu basi, pengine mke wako atakuwa ni sababu ya kukufukuza wewe usiende kwa familia yako, baada ya kwamba yeye alitakiwa akushajiishe kuunga familia, ndio atakukimbiza kwenye familia, atakuonyesha kila mmoja umuone mbaya, yule akuroga yule, yule mwanga yule, yule hivi yule, yule hivi, na wewe wakubali, wakimbia. Hata ukitaka kumpelekea pesa mzazi wako, kwambia hii, kwani unzaliwa peke yako we? Mbona fulani hapeleki? Yaani itakuwa shida, yeye anaona shida kwamba wewe kupeleka wewe, kwani kuna shida gani? Basi wengine wanakwambia, kwani umezaliwa peke wako? Nyie mmezaliwa mko sita nyie, kwa nini kila siku wewe tu? Acha kila siku niwe mie. Hata kama tumezaliwa sita, lakini nilizaliwa peke yangu mie. Hatukuzaliwa sita sote hivi kwa pamoja, kila mmoja kazaliwa kwa vyake. Basi unakuta mtu anatenga familia yake. Na kina mama vile vile, alipoolewa watu walishirikiana wakachangia, huyu akapeleka kikombe, huyu kapeleka gilasi. Alipoolewa tu mume aliyesomewa hutuba anamkatisha na familia yake. Hata akimwambia nataka kwenda kwa shangaza, ambia huna pa kwenda, mimi arrijalu kawamuna ala, mpaka nikupe ruhusa. Sawa, mpaka lakini toa basi ruhusa, hatoi. Kama ndio una wasiwasi, fatana naye, lakini usimzuie kwenda kwenye familia yake ukamkatishia familia yake. Unakuwa ni mwanga, unamharibia mwenzako, lakini sio mwanga tu, unakuwa ibilisi, kwa sababu unataka kumpeleka pahala pabaya. Wanandoa wote hawana salama kwenye hili kwa zama zetu hizi. Wewe mwenyewe jitizame kwenye familia yako, wote wako sawa na wewe? Sio kweli. Wapo ambao hawako sawa na wewe, na yawezekana ikawa hawako sawa, sababu ya kutokuwa sawa pengine ni mke wako, lakini kwa sababu wapewa usingizi hata hulioni hilo, hata ndugu yako hasogei, hulioni hilo. Si unapewa usingizi bwana, unatoa kwenye bawa usiku. Na vile vile hakuna mwanamke aliye kwenye ndoa ambayo yuko salama kwenye familia yake na hata kwenye familia ya mume. Lazima kuna watu watakuwa pengine kuna wifi fulani sijui na fifi fulani hawako sawa, pengine mkwe, pengine yani hiyo hali iko hivyo. Wafaalu alkhaira, hizo ni khairi ambazo zinatakiwa zifanywe. Natakiwa muunganishie mwenzako familia. Ya ayuhannasu, enyi watu, ya ayyuhalladhina amanu billahi wa amalu bima sharaa lahum, enyi watu mlioamini na mkamwamini Allah na mkafanyia kazi kile kilichowekwa sheria kwenu. Irkau wasjudu, rukuuni na msujudu, fi salatikum, katika sala zenu, lillahi wahdahu, kwa ajili ya Allah pekee. Wafalu alkhaira, na fanyeni khairi, min sadaqatin wasila, kama vile kutoa sadaka na kufunga familia, wa ghairu dhalika, na ya mengine sio hayo. Yote hiyo rajaan tafuzu, kwa kutaraji tu kufanikiwa, bilmatlubi, kupata kile kitakiwacho, Watanju minal marhubi, na kukuokoa wewe na kile kinachoogopewa ambao ni moto. Wajahidu fillahi, piganieni jihadi kwa ajili ya Allah, fanyeni juhudi kwa ajili ya Allah, haka jihadihi, tena vile inavyostahiki kupiganiwa jihadi. Huwa jitabakum, yeye ndiye kakuchagueni nyinyi katika kazi ya kupigania dini yake. Wama jaala alaikum, tena wala hajajalia kwenu fi dini, katika dini, min haraji, hajakujalieni sheria zilizokuwa nzito ngumu, hajaziweka hizo. Na hata ikifika ugumu, basi Allah anakuwekeni wepesi, hakuna haraji. Na ndiyo maana kanuni za kisheria nasema almashaka tajlibu taysir, kila penye haraj basi watu wanatakiwa kuwepesisha. Kwa mfano, wewe umetakiwa usali rakaa 4, ukisafiri inakuwa haraj, unaambiwa swali mbili mbili. Hajasema ndio hakuna haraj manake. Kama ni kwenye vita basi hata moja tena utaswali huku unatembea, hakuna haraj. Unaumwa utasali ulala ulala, hakuna haraj katika dini. Wewe ipiganie tu kwa mujibu wa mazingira ulionayo, fanya juhudi. Wajahidu fillahi, piganieni jihadi kwa ajili ya Allah, haka jihadihi, vile inavyostahiki kupiganiwa. Huwa jitabakum, yeye ndiye amekuchagueni kwa kazi hiyo. Wama jaala alaikum fi dini, na hajajalia kwenu katika dini hii min haraji, hajaleta uzito wowote, sheria yote nzito haimo. Millata abikum Ibrahima, hiyo ni dini au ni mila ya baba yenu Ibrahima. Huwa yeye Allah sammakumul muslimina, ndiye aliyekuiteni jina la Waislamu, kakupeni Allah min qablu, kabla uko nyuma kwenye vitabu vilivyopita kakupeni hilo jina. Wa fi hadha, na hata kwenye kitabu hichi Allah kakupeni jina la kwamba ni Waislamu. Lengo nini? Liyakuna rasulu shahidan alaikum, ili awe mtume ni shahidi kwenu, lakini watakunu shuhadaa, na nyinyi muwe mashahidi ala nasi, kwa watu wengine. Kilichobaki mlipe shukurani, fa akimu sala, simamisheni sala, wa atu zakata, na toeni zaka, wa atasimu billah, shikamaneni kwa ajili ya Allah, acheni tofauti zenu. Huwa maulakum, yeye ndiyo mlinzi wenu. Fa ni'mal maula, yani ni mlinzi bora kabisa. Wa ni'man nasir, na mnusuruji mzuri sana ni Allah, kwa sababu haghafiliki wala hashindwi. Wajahidu fillahi, piganieni kwa ajili ya Allah haka jihadihi, vile inavyostahiki kupiganiwa dini. Huwa jitabakum, yeye ndiye kakuchagueni nyinyi kwa kazi ya kupigania jihadi. Wama jaala alaikum, wala hajajalia kwenu fi dini, katika dini hii, min haraji, hajakujalieni uzito, hajaeka shida popote pale, hajaeka uzito, dini nyepesi sana. Millata abikum Ibrahima, ni mila ya baba yenu Ibrahima. Huwa sammakumul muslimina, Allah, wengine wakasema dhamiri kwa Ibrahima, lakini tafsiri hasa kwamba huwa inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sammakumul muslimina, ndiye Allah aliyekupeni jina la Uislamu. Ibrahima hajawahi tatu Uislamu. Min qablu, tena Allah kakuiteni Uislamu tokea huko nyuma, sio Ibrahima eh? Ehe. Wa fi hadha, na kwenye kitabu hichi pia kakupeni hilo jina, yani tokea vitabu vya nyuma, kuonyesha kwamba hii dini ya Uislamu Allah ndiyo kaichagua na kaipa jina tokea huko nyuma huko, dini ni hiyo. Wa fi hadha, wote walikuwa Waislamu huko. Lengo liyakuna rasulu shahida alaikum, ili awe Mtume Muhammad sallama awe ni shahidi kwenu. Yani Nabii Muhammad atakuwa ni shahidi juu yetu sisi, lakini watakunu shuhada ala nasi, na nyinyi mtakuwa mashahidi kwa watu wengine.
Tunasimuliwa ya kwamba siku ya Kiyama ataitwa Nabii Nuh alayhi salam, aulizwe, umefikisha ujumbe uliopewa? Atasema ya Rabbi, nimefikisha. Ataulizwa mashahidi wako ni nani? Atasema umati wangu. Utaitwa umati wake, utaulizwa, utakataa, sema hajatuambia lolote sisi. Watapokataa tutaitwa sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushuhuda, sema basi mshahidi wangu ni Muhammad na umati wake. Tutaitwa sisi, tutatoa ushahidi kwamba kweli Nabii Nuhu amefikisha ujumbe. Tumeona wapi? Sisi tumeona kwenye Qur'an, tumesoma inna arsalna nuha ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli ayatihim adhab. Tena qalu, si alisema? Kwa tutashuhudia Rabbi kafikisha ujumbe. Alafu na sisi tutaulizwa, haya nyinyi mnalithibitisha hilo, ushahidi wenu nani? Tutasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shahidi wetu. Waliyakunu rasula shahida alaikum watakunu shuhada ala nas, na nyinyi mtakuwa mashahidi kwa watu wengine. Kwa ofa hii tuliyopewa kuwa ni mashahidi hata kwa mitume kama hao, Allah anasema faakimu sala, simamisheni sala, muabuduni Allah, yani kama mnalipa shukurani. Wa atu zaka, toweni zaka, hazitolewi leo. Wa atasimu billah, shikamaneni kwa ajili ya Allah. Jamani, kitu itisam ni kitu kilichoamrishwa, umoja, kushikamana, lakini wapi? Si popote, kushikamana billahi, kwa ajili ya Allah, shikamani kwa Allah. Huwa maulakum, yeye ndiye mlinzi wenu, takulindeni tu. Fa ni'mal maula, na ni mlinzi bora, wa ni'man nasir, na mnusuruji bora vile.